Mimi naitwa Ruben Simwanza, ni wakili wa kujitegemea, lakini vile vile ni wakili wa Agnes Gerald Waya almaarufu kama Agnes Masogange. Tupo hapa leo kujadili juu ya kutafuta namna ya kuweza kumpumzisha salama mpendwa wetu, kama ambavyo mmesikia kwamba hatunaye tena. Ni taarifa ambayo imetushtua wengi kwa sababu wengi tulikuwa tukiwasiliana naye, lakini tulikuwa tujui hata yupo katika hali gani, na vibaya sana kwamba sisi binadamu tunatembea na vifo vyetu, hatujui kwamba muda gani anaondoka. Kwa hiyo kilichotuleta hapa jioni hii ni kukaa kuangalia namna gani ambavyo tutaweza kukamilisha zoezi zima la kumstiri mpendwa wetu Agnes Gerald almaarufu Agnes Masogange. Kikubwa siko katika nafasi ya kuweza kusema ni nini ambacho kimetokea, ni nini ambacho kimepelekea kifo chake, lakini nilipata taarifa kwamba alikuwa amefikishwa hospitali na alikuwa akipambana na afya yake. Kwa hiyo siko katika position ya kuweza kusema ni nini ambacho kimepelekea umauti yake, lakini kikubwa ndio hivyo kwamba Agnes Gerald hatupo naye tena duniani, na hapa tunafanya taratibu za kuona namna gani ambavyo tutamfikisha salama katika safari yake ya mwisho.
Kuna namna yoyote Agnes alikuambia labda hajisikii vizuri au afya yake haiko njema kipindi chote mkiwa pamoja?
Hapana, hayo ambayo mengine yalikuwa yakitokea huko nyuma ni ya kawaida tu ya kibinadamu, kama ambavyo mimi pia ninaugua, wewe pia unaugua ndugu mtangazaji. Kwa hiyo kipindi cha hapa karibuni, hapana, sikuwa na taarifa yoyote ya tofauti ya kusema kwamba alikuwa anaugua kiukubwa gani au vipi, lakini nimewasiliana naye mpaka hata juzi nimewasiliana naye, na kulikuwa kuna mambo ambayo tulikuwa tungeweza kuonana kwa ajili ya kuyaweka sawa.
Mara ya mwisho mahakamani kabla ya ile ya hukumu, kuna siku mlitoa taarifa kwamba Agnes alikuwa anaumwa na ameshindwa kuhudhuria mahakamani.
Ni kweli.
Alikuwa anaumwa nini labda?
Ile ilikuwa ni hali ya kawaida, ni hali ya kawaida kwa maana ya kwamba binadamu wote kuna siku ambayo mwili unagoma, na kiukweli na yeye alikuwa na kama fatigue, yani ama mwili ulikuwa umechoka, miguu kidogo. Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira ambayo hakuwa mtu sahihi wa kuweza kuwa pia mbele ya mahakama, na kwa sababu alishauriwa na daktari baada ya kufikishwa hospitali kwamba apumzike, anahitaji rest. Kwa hiyo ndo kilichotokea. Kwa hiyo alipata bed rest na asingeweza kuhudhuria mahakamani, na ndio maana tukaomba ahirisho la muda mfupi ili aweze kurecover ndio turejee mahakamani.